Wakati kamati kuu mnakutana, mimi sikujua mnamzungumza nani. Mimi nilikuwa nimejikalia huko tunakunywa chai na wengine. Halmashauri kuu mimi ni mjumbe. Kwa hiyo nikaenda, mkasema kumbe mlikuwa mnanizungumza mimi. Baadaye halmashauri kuu bila ubishi mkubwa ikapendekeza jina langu mbele ya mkutano mkuu. Hayo mambo yote ya siku ya leo tu. Kwa kweli Rais Samia, unajua kuweka siri. Yaani siri umeweka kweli. Yaani watu wote wanashangaa, maana walikuwa na makamu wanafika 7, sasa wewe umeleta mmoja tu. Kazi yangu hapa ni kushukuru. Lakini kabla sijatoa shukurani zangu kwa wote, napenda kutambua kuwepo kwa Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti ambaye nachukua nafasi yake. Vile vile ningependa kutambua kuwepo kwa Mzee Philip Mangula. Nimemuona hapa kwenye kioo, yuko mahali. Mzee Mangula na Mzee Kinana ndio watangulizi wangu wa karibuni. Kwa kama kuna shule ya kusoma kazi hii, nitaenda kusoma kwao. Kwa hiyo nafurahi kwamba wapo na wameshuhudia maamuzi ya hii leo. Ndugu mwenyekiti, ninataka kutoa shukurani kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa imani ya dini yangu, ya madhehebu yangu. Leo ni siku ya Sabato, na sisi wa Sabato tunaamini kwamba Mungu anafanya kazi kupitia kwa binadamu. Akitaka jambo lake anatumia binadamu kulitekeleza. Kwa hiyo ninaamini Mungu amekutumia na si vinginevyo. Kwani mimi nani kati ya wote? Wenye uzoefu tuko wengi humu, CCM ina hazina ya watu. Kama ni uzee, wazee wako wengi sana. Lakini Mungu amesema wewe. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kukuongoza. Pili, nakushukuru sana mwenyekiti kwa imani yako. Sikutambua imani yako leo, naijua siku nyingi kwamba una imani na mambo nayofanyia chama chetu, lakini Mungu alikuwa hajakuongoza. Sasa imani yako imekutana na nguvu ya mwenyewe, na asante sana mwenyekiti. Nashukuru sana kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, maana wangeweza kubisha wakasema huyu naye. Hawakubisha, maana mlikaa muda mfupi, inaonekana walikubali kwa haraka. Halmashauri kuu ya taifa sisemi, maana nilikuwemo, tulikuwa ni ngoma, hivi wamekubali, lakini sikuwa na tatizo nao, maana nami nimo humo, ni wenzangu wale. Sasa waliposema jina linakuja kwenye mkutano mkuu, ngoja niwaambie, mimi nilikuwa nimefurahi sana kuja kwenye mkutano mkuu, maana watu wa mkutano huu zaidi ya nusu nimewahi kusema nao kwa simu katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Mimi huwa nasema nao hawa kila mwaka. Nikasema kwa wale ni macomrade, mnipeleke tu, nadhani mambo yatanyooka tu kule. Na kweli nimekuja yamenyooka, na washukuru, asantini sana. Watu 1900, mimi ndio mara ya kwanza napewa kazi ya kuwa makamu mwenyekiti. Watu 1900, watu 7 tu wakawa na mashaka, 7 tu. Mimi nawashukuru na wale 7 kuwa na mashaka, maana hata hivyo, maana ni mara ya kwanza, hata sijafanya hii kazi, labda nitakapoifanya hata wale 7 watapungua, labda watabaki watatu, wa mwisho wataisha. Lakini kwa jumla nasema asantini sana ndugu zangu kwa kunipa heshima mlionipa. Sasa ndugu mwenyekiti, nina mambo mawili tu ya kusema mbali na shukurani. La kwanza, kazi ya chama hiki imeelezwa kwenye ibara ya 5 ya katiba ya CCM. Kushinda uchaguzi, kukamata dola ya serikali za mitaa, dola ya Jamhuri ya Muungano na dola ya Zanzibar. Ndio kazi yetu. Mengine yote yanafuata, lakini kazi ya kwanza ni hiyo. Sasa serikali za mitaa tayari wako wasema huyu haikuwa sawa, haikuwa sawa. Hakuna mtu anaenda mahakamani akashindwa kesi alafu akasema ilikuwa sawa. Watu wote huwa wananungunika, ni kawaida tu. Kwa hiyo mimi nasema serikali za mitaa tumefanya vizuri sana. Sasa kazi tulionayo ni kukamata dola ya Jamhuri ya Muungano na dola ya Zanzibar. Na ndugu zangu waumini wa dini ya Kiislamu wanasema kanzu ya Ijumaa inafuliwa Alhamisi. Siku hizi wamebadili kwa ajili ya matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi, wanasema tufue Jumatano. Sasa Jumatano imeshapita, tumefua tukachukua serikali za mitaa. Sasa tuko Alhamisi kuelekea Ijumaa. Sasa tuandae kanzu, ikifika Oktoba kazi ya kuchukua dola inakamilika, tunakamata na tutakamata dola. Tusikamate kwa nini? Maana unakamata dola kwa kura, na kura zinapigwa kwa kutekeleza ahadi. Hivi sasa tunaenda kuomba kura. Sisi tumejenga zahanati kila mahali, tumejenga shule kila mahali, tunatua ndoo wakina mama kichwani kila mahali. Alafu na miradi ya kitaifa tuliambiwa baada ya marehemu Magufuli kututoka akakabidhiwa Rais Samia. Sasa reli mpaka Dodoma, na reli ile na wakandarasi mpaka Kigoma. Kuna daraja linaitwa la Magufuli kule Busisi linakamilika. Kuna bwawa la umeme linakamilika. Sasa tushindwe kwa sababu gani? Mimi nawauliza, maana mimi sio mimi, sisi wote, mimi pamoja na nyinyi na mwenyekiti wetu, tunashindwa kwa sababu gani? Kama hivyo ndivyo, twendeni tukashinde basi sasa. Maana sababu za kushinda tunazo, na nia ipo, na uwezo tunao. Hiyo ndio wito wangu baada ya nyinyi kunipa hii kazi, ndio naanza hivi sasa hiyo kazi. La mwisho, la pili, nataka dunia ijue na Watanzania wajue, wana CCM na wasio wana CCM, chama chetu ni chama cha umoja. Chama chetu ni chama cha amani. Chama chetu ni chama cha maendeleo. Ndio ajenda zetu. Tunapewa nchi tufanye maendeleo, lakini huwezi kufanya maendeleo bila amani. Tunapewa nchi ili tuweze kufanya kazi yetu, lakini hatuwezi kuifanya hiyo kazi kama hakuna amani. Sasa mwenyekiti wetu ana philosophy inaitwa Fuara, na mimi kama msaidizi wake sasa nataka nimwambie hapa hapa kazi tutakayoanza nayo ni kuendeleza maridhiano.
Wengine wanasema maridhiano hakuna. Ile ni philosophy, haturidhiani na mtu mmoja, tunaridhiana na jamii. Tunaridhiana na jamii, na jamii ina wadau wengi, ina viongozi wa kiroho wa dini, ina mashirika yasiyo ya kiserikali, ina jamii za kimataifa zinazoishi hapa. Wote hao ni wadau, tutasaidiana nao katika maridhiano, kwa sababu sisi ni chama cha amani. Kama wewe una chama chako ambacho kinataka vita, sisi tutazungumza na wewe kwamba huko hatuendi. Sisi chama cha amani, maana amani ndio msingi wa maendeleo. Sasa niwaambie nini zaidi siku ya kwanza hii? Nirudie kwa kusema asante sana kwa kunipa heshima. Tuendelee na kazi iendelee.
Kiti chake ni kipi?